Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana, kuna video zake mbalimbali ambazo ameendelea kuziposti ambako bwana ameweza kuonekana akiwa na msanii Victony wa huko Nigeria. Unaona bwana, na of course Zuchu hapa anaonekana alikuwa akiongea naye, akizungumza naye mawili matatu na nini. Kwa wale ambao jamani hawamfahamu, huyu msanii ni huyu hapa
My lady Father, Holy Father, I'm screaming, my lady God.
Holy Father. Nadhani huo ndio wimbo ambao kidogo watu wengi wanaufahamu sana ambao amemshirikisha Mayokan. Sasa kuna komenti za waja mbili tatu ambazo wameweza kuziposti baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa na Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule na nini. Huyu hapa kaja akasema tu kwamba Zuchu na Victony wakiwa wote pamoja, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu, kwa sababu kwamba nikajua watu fresh, kumbe ni Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu hajui kuvaa, haki ya nani, hajui kabisa. Kwa sababu kwamba shamba ni mzigo, ulitaka avae nini kwa mfano, ila kosa lako, ila si kosa lako. Kwa sababu kwamba wewe unajua kuvaa umefikia wapi? Kwa sababu kwamba wewe hata kuoga inaonekana hujui. Kwa sababu kwamba wewe unajua kuvaa umeshindwa kuposti picha hata moja ili tukuone. Haya maisha bwana, anasema amekuwa na makasiriko sana waja. Kwamba anamwambia Zuchu hajui kuvaa wakati yeye kwenye akaunti yake hakuna picha hata moja. Kwa sababu kwamba baada ya kumalizana na Innoss'B, swala la muda tu, Zuchu atawaacha mbali sana Konde na Rayvanny. Unaona bwana kwamba baada ya kumalizana na Innoss'B sasa hivi kamfuata Victony kutoka Nigeria. Akaja akasema kwamba unadhani ni rahisi kiasi hicho? Kwa sababu kwamba yes, hawa wa Nigeria wako fiti sana. Akaja akasema ni swala la muda, kwa sababu kwamba Zuchu uko vizuri kichwani kuliko Harmonize na Rayvanny. Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa nini sasa jamani? Anasema kwamba uvungu sina, niandalieni sehemu ya kuchekea. Akaja akasema wewe ndio utachekwa sana. Sasa kuwa makini na mdomo wako, utachekwa mwenyewe. Akaja akasema jamaa, ngoma tatu tu tayari ni mtu mkubwa, inaonyesha soko la Wanaija liko juu sana. Huku Bongo unaweza toa ngoma hata 30 lakini bado ukawa wa hapa hapa tu. Akaja akasema sana. Of course watu wa Nigeria wako hivyo. Underground wa Nigeria ambaye ana ngoma tatu zilizo hit vizuri, unaweza ukamfananisha na star wa hapa Tanzania ambaye ana zaidi ya ngoma hata 50. Kwa sababu kwamba Victony ni Dayo aliyevaa kinyago. Akaja akasema kwamba Sakalumba analipeleka Grammy mpuzi. Akaja akasema we can't wait for the new song. Alafu ameenda uchi kwamba alafu ameenda uchi kitakwa, sijui maana gani. Akaja akasema nina jambo na tajiri. Akaja akasema kwamba we zenji yao makabuibui, kwamba zenji yao mabaibui na magauni, so tuacheni kwanza, bado hatujazoea vimini. Unaona bwana. So huyu hapa nadhani amewajibia wale wote ambao wanasema Zuchu hajui kuvaa. So huyu hapa anasema kwamba zenji kwao ni mabaibui pamoja na magauni makubwa, so tuacheni kwanza, maana bado hatujazoea vimini. Kwa sasa kwamba ngoma mpya hiyo iko inatayarishwa. Akaja akasema kivumbi leo. Akaja akasema Zuchu kavaa nini jamani? Anasema kwamba ila matamanishe tamanishe. Okay. Akaja akasema kwamba tatizo nini? Hasa kwamba Zuchu is a queen of Bongo Flava. Akaja akasema ngoma mpya hapo inaandaliwa. Ngoma mpya hapo inaandaliwa. Unaona bwana, ya utakapomwona Zuchu yuko na mtu basi jua kuna kitu kinakuja kizuri kwelikweli. Kwa sababu kwamba tuseme tu kweli, Zuchu ndo kaanza shobo mpaka Victony akashangaa. Mbona giza lime nikumbuka ghafla sioni, mbona giza limenigubika ghafla sioni mbele. Haya bwana, watu wanasema eti Zuchu ndo ameanza shobo, lakini ndo hivyo. Kama unataka kitu kutoka kwa mtu manake lazima ujipendekeze pendekeze uweze kupata kitu kizuri. I think hata ni hivyo kwa wasanii wote.
Hata ukimchukua Burna Boy ukamkutanisha maybe na Drake au ukamkutanisha labda na nani mtu mkubwa tu huko na huko mambele, lazima pia awe mdogo ajipendekeze pendekeze hivyo, yani aweze kuingia kwenye level zake, mambo yaendelee. Huyu akaja akasema mtoto wa kiume mdomo wa Shilole. Maanake huyu aliyesema kwamba eti Zuchu ndo amejipendekeza kwa Victon. So huyu hapa anasema kwamba mdomo mkubwa, mtoto wa kiume, mdomo wa Shilole. Huyu akaja akasema kwamba wacha wivu kwa demu wewe. Sasa kwamba ila wewe utakuwa na wivu, ulitaka ukumbatiwe wewe na Victon. Okay. Kwa sasa kwamba Kazuchu ni katamu nyie. Anasema kwamba hakastahili kuwa na Diamond Platnumz, labda mtu kama Wizkid hivi, au mimi ndo naona vibaya nini? Naona bwana. So hapa anasema kwamba Zuchu kwa jinsi alivyo mtamu, kwa jinsi alivyo mzuri, mrembo kwelikweli. Watu wanavutiwa na uzuri wa Zuchu, haijalishi wembamba wake na nini, lakini watu wanavutiwa sana na uzuri wake na wanatamani Zuchu awe na mtu mwingine ambaye ni maarufu zaidi. Kina Davido, Burna Boy, kina Wizkid, kina nani, unaona bwana, kuliko Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema kwamba labda Diamond ndio mtaani kwenu, lakini huyu huyu ambaye tunamfahamu sisi Mtandale ni mkubwa sana kimuziki na anafaa sana kuwa na Zuchu. Kwa sababu kwamba jamani, kama kaomba namba hapo, Zuchu akamwambia tulia kwanza kijana, mali ya mabosi hii. Haya bwana, kwamba jamani kama vile amechukua namba chap, lakini Zuchu akamwambia tulia kijana, hii mali ni ya level kubwa. Kwa sababu kwamba Victor yuko cool handsome, Zuchu ange tight hiyo hagi kabisa. Okay. Bana, weka comment yako hapo chini sita peta nao, lakini kwa wembe bro, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.